Good morning.
Habari za asubuhi.
It is the Eagles Gathering Together, the letter from Branham Tabernacle and Brother Joseph Branham.
Ni tai wanakusanyika pamoja. Barua kutoka maskani ya Branham kwa ndugu Joseph Branham. Huyo hapa ndugu Joseph Branham.
Here is Brother Joseph Branham. Dear elected bride, the reason the elected, Jesus said, won't be deceived because they are that word.
Mpendwa bibi harusi aliyeteuliwa. Sababu ya walioteuliwa, Yesu alisema hawatadanganywa, ni kwa sababu wao ndio neno hilo.
They can't be nothing else.
Hawawezi kuwa kitu kingine, hawawezi kusikia kitu kingine, hawajui kitu kingine.
They can't hear nothing else. They don't know nothing else. There is nothing greater in life than to know what God chose his prophet before foundation of the world to speak these words.
Hakuna kitu kikubwa maishani kuliko kujua kwamba Mungu alimchagua nabii wake kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kunena maneno haya. Kisha aliruhusu sauti yake kurekodiwa.
Then he allowed his voice to be recorded.
Kwa hivyo sisi, bibi harusi wake aliyechaguliwa kimbele, tunaweza kurejea nyuma na kusikia sauti yake ambayo iliyorekodiwa na kuhifadhiwa, kwa sababu alitaka tujue sisi ni neno.
So we, his predestinated bride, could refer back and hear his voice that was recorded and stored up because he wanted us to know we are the Word. We cannot be deceived.
Hatuwezi kudanganywa.
We cannot be nothing else.
Hatuwezi kuwa kitu kingine.
We can't hear nothing else.
Hatuwezi kusikia kitu kingine.
We don't know nothing else.
Hatujui kitu kingine.
He knew we would need encouragement today like no other day in history.
Yeye alijua tungehitaji kutiwa moyo leo zaidi ya siku nyingine yoyote katika historia.
The battles would be raging like never before.
Vita vingerindima zaidi ya hapo awali. Bibi harusi wake angejaribiwa.
His bride would be put to the test.
Bali kama angeweza kumkumbusha bibi harusi wake wao ni akina nani, wangefurahi mioyoni mwao wakijua wao ndio wapenzi wake katika mapenzi yake makamilifu.
But if he could remind his bride who they are, they could rejoice in their hearts knowing they are his sweethearts in his perfect will.
Chochote kile shetani anachotutupia, lolote lile tunalopitia, sasa tunajua yeye anachagua bibi harusi, na sisi ndiyo bibi harusi huyo.
Whatever Satan throws at us, whatever we have to go through, now we know he is choosing his bride. And we are that bride. We are not ashamed of our revelation of the Word.
Hatuonei haya ufunuo wetu wa neno.
We will never try to do God a service without being the will of God.
Hatutajaribu kamwe kumtendea Mungu kazi bila mapenzi yake. Kwetu sisi ni chakula cha kiroho kwa wakati wake.
To us, it is spiritual food in due season. We recognize that there will be the anointed ones at the end time, but we will stay with the Word.
Tunatambua kwamba kutakuwepo na watiwa mafuta katika wakati wa mwisho, lakini sisi tutakaa na neno.
If you would like the same assurance, come join us on Sunday, 2 p.m., Jeffersonville time, to hear 65-0725M, the Anointed Ones at the End Time.
Ikiwa ungependa hakikisho lili hili, njoo uungane nasi Jumapili saa 8 mchana saa za Jeffersonville, ni saa 3 usiku ya Tanzania, kusikia 65-0725M watiwa mafuta katika wakati wa mwisho.
Brother Joseph Branham.
Ndugu Joseph Branham.
The scriptures to read are St.
Maandiko ya kusoma ni Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 44 hadi wa 45.
Matthew chapter 5, verses 44 through 45. St.
Mathayo Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 21.
Matthew chapter 7, verse 21. St.
Mathayo Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 15 hadi wa 28.
Matthew chapter 24, verses 15 through 28. St. Luke, the 17th chapter, 30th verse.
Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 30.
St. Luke, the 18th chapter, verses 1 through 8.
Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 8.
St.
Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 12.
John chapter 14, verse 12. Ephesians,
Waefeso sura ya 1 mstari wa 5.
first chapter, verse 5. 2 Timothy chapter 3, verses 1 through 8.
Timoteo wa pili sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 8.
Hebrews chapter 6, verses 1 through 8.
Waibrania sura ya 6 mstari wa 1 hadi wa 8.
Hebrews chapter 11, verse 4.
Waibrania sura ya 11 mstari wa 4.
Revelation chapter 10, verses 1 through 7.
Ufunuo sura ya 10 mstari wa 1 hadi wa 7. Ufunuo sura ya 16 mstari wa 13 hadi wa 14.
Revelation chapter 16, verses 13 through 14.
Malaki sura ya 4 mstari wa 5.
Malachi chapter 4, verse 5. 1 Kings chapter 22, verses 1 through 28.
Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa 1 hadi wa 28.
Jeremiah chapters
Yeremia sura ya 27 yote na sura ya 28 yote.
27 and chapter 28. Just wanted to remind you that this weekend is home Stillwater's Camp, or Stillwater's Camp at home.
Nilitaka tu kukukumbusha kwamba wikendi hii ijayo kuna kambi ya nyumbani ya Still Waters.
And many people around the world have children and young people have received a box from Brother Joseph, a personal box A gift, a reward for listening and doing the tape quizzes.
Na watu wengi ulimwenguni kote, watoto wao na vijana wanapokea maboksi kutoka kwa ndugu Joseph, Na ni zawadi binafsi kutoka kwake ambayo wale wanao sikiliza kanda za majaribio ya kanda kila mwezi, na wazazi, wajukuu, wazazi, makanisa na wote ambao, kwa hiyo tunawatia moyo kwamba na watu huko nchi za ng'ambo ambao wanaweza kujisajili.
It would be a tremendous blessing to parents, grandparents, encourage children, grandchildren, people in your church, pastors, encourage them to help their young people overseas. It's difficult. We encourage the pastors, the parents, the grandparents, the mothers, the fathers, all to work together and sign up your children on youngfoundations.org.
Kwa hiyo tunawatia moyo wachungaji ulimwenguni kote, wazazi, mama, baba, kote kule, kwamba wafanye kazi kwa pamoja na wawasajili watoto wao katika anwani ya youngfoundation.org.
And we hope that by the grace of God, they'll start listening to those tapes.
Kwa neema ya Mungu huko Voice of God.
If someone needs to translate them, you may contact me and we'll work with you at the Sierra Vista Fellowship to help you translate the tapes, tape quizzes, whatever is needed.
Na kwa hiyo kama wanahitaji kanda yote kwa ajili ya kutafsiriwa kwa ajili ya kanda hizo na huduma hiyo, kwa hiyo wanaweza wakanitafuta kwenye namba hiyo hapo. Na kuna kanda nyingi ambazo tunazosikiliza kwenye Sierra Vista Fellowship na kwa kusikiliza moja kwa moja.
We're here to help you.
Kwa hiyo unaweza ukapata chochote kutoka hapo, lakini pia tunafanya kazi kwa hilo, si kwamba tunawezeshwa na mtu yeyote, bali tunawapenda watu na tunapenda Bwana na tunapenda biharusi ulimwenguni kote.
We have no resources. We're not supported by any outside people. But we love the Lord. We love the bride around the world. We do whatever we can to help.
Kwa hiyo tunafanya kile tuwezacho.
So if you need help with the translation, the tape quizzes or the tape quiz tapes, we'd be more than happy to assist you on that.
Kwa hiyo kama unahitaji msaada kwa ajili ya tafsiri, kwa ajili ya hizo kanda na majaribio ya kanda, kwa hiyo unaweza kunijulisha hilo.
Also, streaming every week, the tape translated into several different languages.
Na kwa pia wanaosikiliza online mtandaoni moja kwa moja kwa ajili ya kanda, kwa hiyo wanaweza pia kwa zile lugha za mataifa mengine ulimwenguni kote wanaweza wakasikiliza moja kwa moja kwenye Sierra Vista Fellowship.info.
I encourage you to look at www.svfellowship.info and check out all the different languages that we support. We also use the translations from the Voice of God recordings, Branham.org, tapes, the Anointed Ones, the End Time, will be on Sunday.
Kwa hiyo kuna tunatumia pia lugha zilizotafsiriwa pia kwenye anwani hiyo, na pia na anwani za Voice of God Recordings. Kwa hiyo tunatumia hizo pia kwa wakati mwingine kwa ajili ya wale ambao wanaohitaji na wanaotaka, na wale wote ambao watakaosikiliza Jumapili hii kupitia anwani hiyo ya Sierra Vista Fellowship.
Several languages already translated, so it will be listed on the Sierra Vista Fellowship. Care to go there.
Kwa hiyo unaweza ukaingia hapo na ukahitaji na ukapata, na unaweza ukaipata pia kwenye Branham Tabernacle.
We prefer that you go to the Branham Tabernacle. If your language is not listed there, we'd be more than happy to have you over to the SV Fellowship INFO website where your language most likely will be listed.
Kuna lugha ambazo zimeorozeshwa hapo. Kwa hiyo kama upati ile unayohitaji lugha yako hapo, unaweza ukaipata kwenye Sierra Vista Fellowship.info.
So until next time, God bless you and shalom.
Kwa hiyo tuhitaji tu kusema hayo. Mungu akubariki na shalom.